Kuongezeka kwa vifo vinavyotokana na janga la korona. Wakiongozwa na Kasisi Joseph Kamau wa Christ Foundation Kajiado, makasisi hao wanasema badala yake magavana wangepigania pesa za kuwawezesha kuboresha sekta ya afya kwa kuimarisha hospitali zilizo kwenye kaunti, kuzipa uwezo wa kuwashughulikia wagonjwa wa korona na pia kununua vitu kama vile barakoa, vieuzi na vituo vya kunawia mikono.
Alafu Nancy, hata tulikuwa tunasema kama hata
Korona umechomeka kwa jina la Yesu. Chomeka kwa jina la Yesu. Korona imechomeka, imebaki wa Kenya. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunasema tumekuja hapa sisi kama wachungaji kukataa korona katika nchi ya Kenya. Tunakataa maneno tumesikia na tukaona kwa vyombo vya habari na tukaona pia kwa magazeti ya kuwa magavana wetu wamekuja na mbinu ya kuleta mifuko na kununua makaburi kwa ajili ya kuwazika Wakenya. Korona hii ina miezi 4 Kenya. Sasa ni nini hiki ambacho kitachochea watu wengi kufa ambao hawajakufa na miezi 4? Tunataka kusema ya kwamba korona tumekumaliza Kenya katika jina la Yesu.
Tungependa magavana wafanye vitu tatu, waachane na mambo ya makaburi, maana hiyo haiwezekani. Wekeni sanitizers, wekeni maji kwa masoko, muwanunulie Wakenya wanyonge barakoa na mutibu watu kabla hamjawaua. Kwa hivyo kama kanisa la Kenya tumesema hatutaki.
Tutengeneze, tuweke bidii kutengeneza vitanda, kutengeneza ICU, lakini si mambo ya kununua makaburi ya halaiki na mifuko. Hiyo ni mambo ya kustua taifa hili, hiyo ni mambo ya kuweka hofu, na tunailaani kwa jina la Yesu. Naomba tu wewe ukinunua ujue yawezekana ni wewe utazikwa nayo.
Na serikali kupitia Wizara ya Afya ilitoa masharti yanayotoa mwongozo wa kuendeshwa kwa ibada. Baadhi ya makanisa hata hivyo yanaendelea kutoa pingamizi kwa masharti hayo mapya, wakitaka serikali